Yes, bana, Piga Kitabu Mpaka Kiombe Pooo inanileta katikati ya shule ya SUA and of course leo tumekuja kuzindua Single Digit Club. Bana, shule ya SUA Sekondari hawako peke yao, wako pamoja na shule ya Mbuyuni Sekondari, na leo tutaenda kushuhudia rasmi uanzishaji wa klabu wa Single Digit. Tutazungumza na wanafunzi wao wanaelewa nini hasa, nini maana hasa ya Single Digit Club.
Kwa majina naitwa Salma Ramadhani, natokea shule ya sekondari Mbuyuni.
Kwa majina naitwa Dennis Festo. Kwanza ningependa nianze na single digit.
Zile ni wani ya 7, ya 8 na ya 9.
Kuhusiana na single digit club, hii ni klabu ambayo inahusu wale ambao wamepata wani, na hii inatoa zawadi mbalimbali kwa watu wanao nini, watu ambao wanajitahidi katika masomo yao.
Pia naona single digit ina umuhimu sana kwa wanafunzi kwa sababu itahamasisha wanafunzi kusoma kwa bidii, pia kuwa na ile hali ya kujiamini kutokana na zawadi ambazo wanazotoa. Mwingine ataona labda ile hali ya wivu, mwenzangu anapata zawadi, kwa nini na mimi nisipate? Lazima na mimi nisome kwa bidii ili niweze kufikia kile kiwango cha ambacho wenzangu wanakipata, niweze kupata wani ya 7, ya 8.
So ningependa tujitahidi sana na tuendelee kusoma, kwa kuwa kauli mbiu Piga Kitabu Mpaka Kiombe Pooo.
Mimi naitwa Obi McDavid, ungana nami na hii ni Piga Kitabu Mpaka Kiombe Pooo.
Form 1 wa Mbuyuni, form 1 wa SUA. Tuko tayari kwa single digit? Tuko tayari kula 10,000 10,000 form 1? Tuko tayari? Tukazindue sasa klabu yetu mahali hapa. Tunakwenda kuzindua klabu yetu ya single digits ili kusudi tuweze kupata 10,000 10,000 zetu ambazo zitatokana kwa wale ambao watakaofanya vizuri katika ufaulu wa single digits. Hivyo basi tutakwenda kuzindua namna hii. Mr. Katosho utakaa huku na timu ya Piga Kitabu. Nitaomba Mwalimu Justin na walimu wengine. Sasa nitahesabu mpaka 3, alafu DJ wetu atatuongoza kwa burudani moja nzuri sana.